Mtazamaji, karibu sana katika mwendelezo wa taarifa kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, tukitazama masuala tofauti tofauti yanayohusu shirika, na leo tuko hapa kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, na hapa nilipo, kwa maana niliposimama ni katika kipande kidogo cha kwanza. Utafahamu ya kwamba kipande hiki cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kinachoanzia Mwanza mpaka Isaka mkoani Shinyanga kimegawanywa katika vipande vidogo vidogo vinne. Hiki ni kipande cha kwanza. Vipande hivi vidogo, kati ya vipande hivi vidogo chenye jumla ya kilomita 58 na mita 500. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuko hapa kuangazia kazi inavyoendelea, na utafahamu hii ni sehemu ya utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR awamu ya kwanza kutokea Dar es Salaam mpaka Mwanza yenye jumla ya kilomita 1380. Hii ikiwa ni rekodi mpya kabisa imeandikwa na eneo hili la Afrika Mashariki na Kati. Mradi huu unatazamwa kama wa kipekee na wa aina yake. Utakumbuka ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita ilianza kutekeleza mradi huu, ama uliukuta mradi huu ukiwa na kilomita za utekelezaji 720, na hivi sasa tunapozungumza ni vipande vyote vitano, kwa maana ya Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Makutupora, Makutupora Tabora na Tabora Isaka, na kutokea Isaka mpaka Mwanza, kwa maana ya kipande hiki tulichosimama, jumla ya kilomita 1380 zinazotekelezwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali ya awamu ya sita ipo kazini. Karibu sana mtazamaji. Na tuko hapa na Engineer Justin Genya kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Yeye yuko hapa kusimamia kazi kwa kipande hiki cha kwanza, kipande kidogo cha kwanza katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha tano. Engineer, pole na hongera kwa kazi.
Asante, asante mtangazaji.
Sawa sawa. Kwanza kwa ili tu kupata uelewa sawia, ungemfahamisha mtazamaji tunapozungumzia kipande hiki kidogo cha kwanza katika kipande cha tano kina urefu kiasi gani?
Kwa kipande hiki cha kwanza kina urefu wa kilomita 58 plus 00, kinaanzia Isaka ambapo ni kilomita 129 plus 500 mpaka kilomita 188 plus 00 ambapo ni Shinyanga Mwalugoe.
Sawa sawa. Tukiangazia tu eneo la kazi. Najua kazi imekwisha endelea na Watanzania wanafahamu hivyo, wamekuwa wakiona mara kwa mara taarifa zetu na vyombo mbalimbali vya habari. Kazi gani hasa ambazo zinaendelea sasa hivi kwa kipande hiki kidogo cha kwanza?
Kwa kipande cha kwanza kazi ambazo tunaendelea nayo ni S-work, utengenezaji wa tuta pamoja na structures ambapo ni madaraja makubwa pamoja na madogo.
Sawa sawa. Na kwa upande wa earthwork, kwa maana ya kazi ya utengenezaji sasa wa tuta, mpaka sasa tuko wapi?
Kwenye utengenezaji wa tuta mpaka sasa hivi tupo kilomita 28.9 ambazo hizo zimeshakuwa filled na layer na material tofauti, ambapo ndo tunaendelea na hiyo.
Sawa, umezungumza moja kati ya kazi ambazo zinaendelea sasa hivi ni kazi ya ujenzi wa tuta. Moja kati ya kazi muhimu kweli kweli, kwa maana ndio msingi sasa wa kile ambacho tunakijenga, miundombinu hii ya kisasa. Upande wa tuta ambayo ndio kazi muhimu na naweza nisema nyeti kweli kweli, tumefika wapi mpaka sasa hivi?
Kwa upande wa tuta tuna filling layer tofauti tofauti. Kwa mfano kwenye filling layer tumeshafikia kilomita 28.9 ambayo ni sawa na asilimia 49. Kwenye issue ya pavement layers ambayo nayo ipo kwenye tuta, ambapo tuna subgrade ambayo ni layer A na layer B. Kwa upande wa layer B tumeshafikia kilomita 12, ni sawa na asilimia 20. Kwa upande wa layer A tumeshafikia kilomita 11.9, ni sawa na asilimia 20. Kwa upande wa subbase layers ambapo tuna SSB, pamoja na SSB. Hizo kwa section 1 bado hatujazianza bado, ndugu mtangazaji.
Sawa. Engineer, umezungumza kazi kwa upande wa tuta, lakini hebu tuweke sawa. Umezungumza kuna pavement layers, kuna filling layers, kuna umezitaja kinani. Hebu tusaidie ili na hata anayetazama sasa hivi aelewe. Unapozungumza pavement layers ni zipi na kazi yake ni nini, lakini unapozungumza filling layers ni zipi na kazi yake ni nini, ili Mtanzania ambaye ndio mwenye mradi huu apate picha halisi ya kile ambacho kinaendelea huku site.
Napozungumzia pavement layers ni zile layer zinazobeba mzigo, sasa ndo tunaanza nazo, ambazo ndo layer A na layer B. Tukishatoka hapo, hiyo tunaita ni subgrade layers. Tukishatoka hapo tunakuja kwenye sub base.
Sawa. Kwa mfano hapa tulipo, naona tuta tayari kwa kiasi fulani linaonekana kazi kubwa imekwisha fanyika, ama kwa kiasi fulani kazi imekwisha fanyika.
Yeah.
Kwa mfano hapa tulipo, tuta limefikia wapi?
Ndio. Hapa tulipo tupo kilomita 179 plus 300. Kwa hapa tuta limefikia katika top of formation, yani filling layers zote sasa hapo ndo zimeishia mwisho. Kinachofanyika sasa baada ya top of formation, kitakachofuata ni subgrade layers ambayo ni layer B na layer A. Tukimaliza subgrade layers itafuatia sub base layers ambayo ni layer SSB pamoja na SB. After that kitakachofuatia tunaenda sasa kwenye sleeper. Yes, sleeper ikitoka sleeper tunatandika reli.
Sawa sawa.
Yes.
Na kutoka hapa tulipo hapa mpaka hatua inayofuata, na labda pengine itachukua muda gani?
Kwa sasa tuna predict mpaka February utakuta tumeshaanza kwenye issue ya SSB layers.
Haya, engineer, kwenye maelezo yako hapo umetueleza ya kwamba kuna matabaka tofauti tofauti, na mtazamaji umesikia hapa engineer akijaribu kutuelezea kazi ambayo imekwisha fanyika kwa upande wa utengenezaji wa tuta kwa kipande hiki kidogo cha kwanza katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha tano. Umezitaja layer tofauti tofauti kwa maana ya matabaka ya udongo kwenye ujenzi wa tuta. Kwa nini tunakuwa na utofauti wa haya matabaka?
Tunakuwa na utofauti wa layer katika tuta kwa sababu ya mzigo unaopita pale na kulingana na uwezo wa udongo kuhimili ule mzigo.
Kwa hiyo engineer, kwa maelezo hayo ni kwamba idadi ya matabaka haya, kama nitakuwa nimekuelewa sawa sawa, idadi ya matabaka itategemea na eneo husika, kwa maana ya udongo wa eneo husika, au ni kama let's say tumesema tuta lina matabaka 21 labda ni 21 kote, au itategemeana na eneo husika.
Na hapana, inategemeana na eneo husika ambapo tunaita designing ya hilo eneo. Maana unapokuja kufanya design kwanza unachukua kitu kinachoitwa geotechnical survey. Geotechnical survey ndo itakuguide hapa inatakiwa uwe na layer ngapi. Yes.
Haya, engineer, sasa tunashukuru kwa maelezo mazuri na bila shaka mtazamaji atakuwa ameelewa kile ambacho kinafanyika huku. Na kumbuka kwenye maelezo yako awali wakati unaelezea kipande hiki kidogo cha kwanza, kina takriban kilomita 58 hivi na mita 500.
Na mita 500.
Katika kipande hiki chote ni kwa kiasi gani mkandarasi amekwisha kabidhiwa ardhi kati ya hizi kilomita 58?
Kwa kipande hiki cha kwanza mkandarasi ameshakabidhiwa ardhi yote ambayo ni kilomita 58.5. Na kwenye issue ya sehemu ambapo mkandarasi anatakiwa achukue material na atupe material ambayo hayafai, ameshakabidhiwa dumping site 8 zote na borrow pit 14 zote.
Sawa, mtazamaji, tunapozungumzia dumping site ni maeneo yale ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya kutupa udongo ambao haufai kwenye ujenzi, na mhandisi hapo umemsikia akizungumzia borrow pit. Borrow pit ni maeneo maalum ambayo yanatwaliwa kwa ajili ya kuchukua vifusi vya udongo ambao unafaa kwa ajili ya ujenzi. Ni kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kipande cha Mwanza mpaka Isaka chenye jumla ya kilomita 341, na tuko katika kipande cha kwanza, kipande kidogo cha kwanza katika kipande hiki chenye urefu wa kilomita 58 hivi na mita 500. Tulikuwa tukiangazia upande wa earthwork kwa maana ya ujenzi wa tuta. Tutahama kidogo na baadaye tutazungumza kuhusiana na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ama structures ambazo zinapatikana hapa kwa maana ya madaraja, vivuko na vitu kama hivyo kwa kipande hiki kidogo cha kwanza katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha tano cha Mwanza mpaka Isaka. Karibu tena mtazamaji, bado tunaangazia kipande kidogo cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha tano cha Mwanza mpaka Isaka. Tunaangazia jumla ya kilomita 58 na mita 500 hivi. Baada ya kusikiliza kwa upande wa ujenzi wa tuta kwa maana ya earthwork, sasa tunatazama moja kati ya kazi muhimu kabisa. Hii ni moja ya kile ambacho tutakuwa tukiangazia. Huu ni ujenzi wa kivuko cha chini kwa maana ya watu wa maeneo haya watapata nafasi ya kupita hapa kwa maana ya kuvuka reli, kama ambavyo unafahamu ya kwamba mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa wakati wa uendeshaji wake haitaruhusu watu, mifugo ama usafiri kupita juu ya reli, bali itapita juu kwa maana ya vivuko vya juu ama chini ya reli, na ndio hasa ambacho kinafanyika hapa kutengeneza aina hiyo ya miundombinu, na tuko hapa kutazama kile ambacho kinaendelea kwa upande huo, na naungana hapa na mhandisi Elimeka Shuma kutoka Korail JV, kampuni ambayo imepewa dhamana kama sio imani na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kusimamia upande wa ubora wa hiki ambacho kinatengenezwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Mhandisi, kwanza kabisa mmepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha ya kwamba kile ambacho Mtanzania anajengewa kinakuwa katika ubora ambao unatakiwa.
Ndio.
Hatuna sababu ya kuwa na shaka na kile ambacho mnakifanya kwa upande wa ubora.
Kwa kweli kwa hapo hilo ni swala ambalo sisi kama Korail ama engineer mshauri wa mradi ni jambo ambalo tunalipa uzito mkubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba kila kinachofanyika hapa, kila kinachotekelezwa na hata maslahi ya wafanyakazi yote yanakuwa yanazingatia makubaliano ya mkataba.
Sawa sawa, asante. Mhandisi alikuwa anajaribu kutengeneza wigo mpana kwa maana ya eneo la ubora na uwanda ambao wamekuwa wao wakifanya kama Korail JV katika kuhakikisha kwamba kila ambacho kinatendeka, utekelezaji wa mradi huu basi unakwenda na viwango ambavyo vinatakiwa, kama sio ubora ule ambao unahitajika. Na nimekuambia ya kwamba tutaangazia sasa upande wa miundombinu ama structures ambazo zinajengwa katika kipande hiki cha kwanza, kipande kidogo cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tano. Na mhandisi hapa hasa ndio eneo lake tunapogusa eneo hili, na bila shaka kila ambalo utahitaji kulifahamu katika eneo hilo la ujenzi wa structures ama miundombinu mbalimbali, basi majibu yako hapa, madaraja, vivuko na vitu kama hivyo. Mhandisi hapa anayo majibu. Mhandisi, kwanza tunapozungumzia structures ama miundombinu hii mbalimbali, daraja na vitu kama hivyo, kwa kipande hiki tu kidogo cha kwanza tunavyo vingapi kwa namba?
Okay. Ndugu mheshimiwa mwandishi, kwa kipande mfano cha napenda nikupe summary fupi ya miundombinu ya madaraja na culverts kwa mradi huu wa SGR Lot 5. Tunategemea kuwa na structures 541, ila mimi nitazungumzia zaidi section 1 ambayo tunasema ni kipande cha kwanza. Tutakuwa na miundombinu hii 138. Na katika 138 hizi nazokuambia kutakuwa kuna culverts 103, ambapo ndani yake ya hizo culvert kunakuwa na culvert kwa ajili ya kupitisha maji, kunakuwa na culvert kwa ajili ya kupitisha wanyama kupita, na pia kutakuwa kuna culvert kwa ajili ya wanyama kupita kama nilivyosema, na pia kuna culvert kwa ajili ya watu kupita, na pia kuna service duct Kwa ajili ya kupitisha miundombinu ya maji na umeme. Na pia kwenye upande wa madaraja tutakuwa na madaraja makubwa 35 katika kipande hiki cha section 1. Ndio mwandishi.
Bila shaka ni kazi kubwa kweli kweli hiyo, na najaribu kutazama kazi ambayo mko nayo kwa maana ya usimamizi. Hayo yote ambayo umeyataja hapo peke yake tu ni mradi. Kwa hivyo tunaweza kusema mradi huo ujenzi wa reli ya kisasa una miradi ndani yake ambayo huko nje kwenye miradi mingine ingetosha tu kuitwa miradi mikubwa, na labda ndio sababu tunasema hii ni mega project.
Mradi ndani yake.
Sasa kwa hayo tu ambayo umeyataja mpaka sasa tuko wapi? Tumefikia wapi kwa maana ya ujenzi wa hivyo ambavyo umevitaja?
Asante. Ningefafanua pia kidogo, nature ya mradi ni design and build. Maanake kunakuwa na wataalamu wako ofisini kule wanafanya kazi za design, wakimaliza michoro wanatuletea sisi wa huku site ambao ndo tuko katika kutekeleza kile tulichoelekezwa na michoro. Mpaka sasa hivi kwa section 1 structures ambazo ni approved ziko 54 na ambazo tumeshazikamilisha ni 29. 16 ziko katika ujenzi na 9 bado hayajaanza ujenzi.
Kwa maana hiyo, kwa maelezo hayo ni kwamba kumbe mkandarasi kabla ya kujenga anapo design ile michoro ni sharti kwanza nyie muipitishe ndio tuendelee na hatua nyingine.
Ndio mwandishi.
Sawa sawa. Sawa, asante. Sasa kwenye haya ambayo amekusha anza ujenzi, labda tuko kwenye hatua gani mpaka sasa hivi?
Okay, sawa ndugu mwandishi, ili culvert au structure yote iwe ikamilike kunakuwa na stages 6 muhimu. Ambako kunakuwa kuna kazi ya kuchimba misingi, kuna kazi ya kumwaga zege tangulizi, kuna kazi ya kumwaga bottom slab na pia kuna kazi ya kumwaga kuta zake na sakafu ya juu. Alafu kazi ya mwisho inakuwa ni kazi yanaita protective activities, kazi ya kulinda structure yetu ambayo tunakuwa tumejenga. Kwa hiyo katika hizi culvert, hizi structure ambazo ziko 16 ambazo ziko katika ujenzi, ziko katika hatua mojawapo hizo nilizokuambia. Kuna nyingine ziko kwenye kuchimba misingi, kuna nyingine ziko kwenye hatua ya blinding, kuna nyingine ziko kwenye hatua ya bottom slab, na kuna nyingine ambazo ziko kwenye hatua ya ukuta, na nyingine ziko kwenye hatua ya sakafu ile ya juu. Mfano kama hili ambalo mnaliona hapa ndugu mwandishi, ili tuko kwenye hatua ya tatu ambayo ni bottom slab. Ndio sasa hivi leo tunamwaga zege kwa ajili ya bottom slab. Ndio mwandishi.
Na katika vile ambavyo umevitaja madaraja, kuna vivuko tofauti tofauti. Labda najua mwanzo tulizungumza, lakini kwa faida ya mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi, labda ungeeleza vizuri hii ni nini kati ya vile ambavyo umevitaja.
Okay. Hiki ni kivuko kwa ajili ya watu ambapo watu wa kijiji cha upande mmoja na kijiji cha upande wa pili wawe na fursa ya kupita. Kwa sababu katika hii reli ambayo tunaijenga, reli ya kisasa ya umeme, spidi yake ni kubwa. Hivyo watu hawataruhusiwa kuvuka juu ya reli. Kwa hiyo tunatengeneza miundombinu ambayo itawaruhusu wao kupita chini ya reli, ambayo hii hapa inakuwa ni pedestrian underpass kwa ajili ya watu kupita.
Sawa. Kazi hii ya kumwaga zege ambayo inafanyika sasa hivi, labda kawaida tu kwa uzoefu nyie mmekuwa mkifanya hizi kazi kwa muda mrefu, kazi kama hii inaweza ikachukua muda gani mpaka kukamilika?
Kazi kama hii, culvert lolote au structure yoyote maximum lazima ichukue siku 28 kukamilika. Kwa hiyo kama hili hapa sasa hivi hili lishamaliza, hii ni wiki ya pili ambayo ndo tunamalizia hii bottom slab. Kazi inayofuata inakuwa ni nyepesi zaidi ambayo ni kazi ya kuta na top slab, ambayo tunategemea ndani ya wiki 2 zijazo ili litakuwa limekamilika.
Sawa sawa. Asante sana mhandisi. Asante sana. Mtazamaji, umesikiliza vizuri kabisa, maelezo mazuri kabisa ya kutosheleza wewe Mtanzania mwenye kumiliki hiki ambacho kinafanyika hapa kwa maana ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Bila shaka ama hapana shaka umeridhishwa na kile ambacho kinaendelea na maelezo ya wataalamu. Nimekwambia kwamba Korail JV wako hapa kuhakikisha ya kwamba kinachojengwa kinakidhi ubora ule ambao unatakiwa, lakini pia usalama kwa matumizi ya wewe Mtanzania na yeyote yule ambaye atakuja kutumia miundombinu hii ya kisasa kabisa tajika katika eneo hili la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kumbuka tulikuwa katika kipande kidogo cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR cha tano cha kutoka Mwanza mpaka Isaka.
Jumla ya kilomita ni 58 na mita 500 katika kipande hiki kidogo cha kwanza, hii ikiwa ni sehemu ya kilomita 341 zinazofanya kipande cha tano cha Mwanza mpaka Isaka. Asante na kwaheri kwa sasa, na hapana shaka utakwenda kufahamu mengi mengi mazuri ambayo yanakwenda kufanyika ama yanaendelea kufanyika katika kipande hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR Mwanza mpaka Isaka. Kazi iendelee.